Kudai kwamba wanajua kuisoma Qur'ani na kuifahamu bila aibu mbele ya Waislamu, wanatoa aya hii eti wanathibitisha kwamba kwa aya hii Isa kafa. Lakini kafia wapi? Wanakuja kuegemea katika msalaba. Hebu soma hiyo aya, tuianze taratibu, kisha tuonyeshe kwamba Qur'ani ni yetu sisi.
Inasema
Nyinyi taaluma ya Qur'ani hamna. Isikilizeni aya, kisha aya itakavyosema na wale jamaa zetu wanavyosema, mbingu na ardhi upana wake. Sikiliza aya inavyosema, inasemaje?
inasema kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa,
Ndiyo, ndiyo. Hapa Mwenyezi Mungu anatoa ukumbusho, anamuita Isa, anamwambia wewe Isa, ndiyo
mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
mimi Mwenyezi Mungu nitakutimizia muda wako wa kuishi. Bimaana wewe Isa utakuwa na muda maalum ambao utakaoishi katika hii dunia, lakini muda huo mimi Mwenyezi Mungu ndio nitakaoutimiza muda ambao utaishi ndani ya dunia hii. Endelea.
Mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuwa hao maadui,
Ehe. Na endelea. Sasa ikiwa una itikadi kwamba kwa aya hii inamnasibisha kwamba Nabii Isa kafa, wewe kichwa chako kibovu, akili yako si nzuri. Mungu anasema hao maadui hawatakuwa, kwisha kazi. Lakini kwa ujinga wa watu, anakuja mtu mbele ya Waislamu anawaambia kwa aya hii tayari Isa kushakufa. Mungu anasema hao maadui hawatoweza kukuua. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu anaichukua kwa Nabii Isa ibn Maryam kwamba maadui hawatoweza kumuua. Endelea.
na nitakuleta kwangu
Mungu anasema mimi Mungu nitakuchukua we Nabii Isa, nitakuleta kwangu. Endelea.
na nitakutakasa
Aha. Mungu anasema nitakutakasa,
na wale waliokufuru
nitakutakasa wewe Nabii Isa juu ya makafiri. Wewe Nabii Isa nitakutakasa. Endelea.
hawataweza kukudhuru,
Hapo Mungu kashamaliza kazi kwamba wewe hawa jamaa wanaotaka kukudhuru, mimi nachukua ahadi kwako wewe Nabii Isa kwamba jamaa hawa hawatoweza kukudhuru. Teremka. Inasemaje?
na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama.
Ehe. Endelea. Mpaka siku itakaposimamishwa, siku ya kisimamo, nitakuweka katika maeneo hayo. Endelea. Soma leo Zakiri, nawe unaniua, unaniua kwa mbali. Ehe. Twende.
Ni kuhukumuni katika yale mliokuwa mkiikhtilafiana.
Ehe. Endelea.
Samani. Kisha marejeo yenu yatakuwa kwangu, ni kuhukumuni katika yale mliokuwa mkiikhtilafiana.
Naam. Naam. Endelea. Hapo umeruka sehemu kubwa sana. Rudia tena.
Na nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru hawataweza kukudhuru, na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama.
Ndio. Ehe. Ndio. Naam. Naam. Ehe. Endelea.
Kisha marejeo yenu yatakuwa kwangu, nikuhukumuni katika yale mlioikhtilafiana.
Naam. Naam. Endelea. Naam. Subiri sasa. Hasa akitokea mtu na aya hii akasema kwa aya hii Yesu kafa, huyo kichwa chake kizuri.
Baya sana.
Mungu kashaahidi kwamba wewe nitakutakasa na wale wanaotaka kukudhuru wewe Nabii Isa hawatoweza kukudhuru. Haya tunayasema wazi. Sisi katika manabii watano bora ambao tunawaita ulul azmi, waliitwa na Mwenyezi Mungu, Nabii Isa ibn Maryam yuko ndani. Tunamheshimu, tunamtakasa, tunamwamini. Akitokea mtu akaja kumsingizia uongo kwamba Nabii Isa kafa msalabani, tuna maswali ya kujiuliza. Jamaa, mnamuita Mungu, hii ndio itikadi yenu, na mnaambia watu kwamba huyu ndio Mungu mwenyewe, kisha mnasema huyu Mungu kauliwa na viumbe vyake. Hebu yafikiria haya maneno.
Mnasema kabisa kwamba Nabii Isa ndiyo Mungu. Kisha kuna wale waliomvizia Nabii Isa, wakamtandika mijeredi, wakamtemea mate, kisha wakamtundika kwa imani yenu. Hapa itabidi mtaangalie vizuri. Sura ni ya 32 katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati, aya yake ya 39 ama 40. Hebu iangalie tena maneno hayo. Ikiwa una imani kwamba Yesu ni Mungu na unatangazia watu Yesu ni Mungu, leo Mungu kafa, mmemuweka msalabani, tena mmemuua kwa madharau. Sasa ikiwa Mungu anaweza kufa, viumbe watakuwa hali gani? Soma andiko hilo, inasemaje?
32
39
39 Inasema, fahamu sasa ya kuwa mimi, naam, mimi ndiye,
inasemaje? Aha. Ndio. Ehe. Ndio. Mimi ndiye Mungu. Ehe.
wala hapana Mungu mwingine ila mimi,
Wala hakuna Mungu mwingine isipokuwa mimi. Endelea.
naua mimi.
Huyo Mungu ndiyo anayeua. Subiri. Ikiwa una imani sasa Yesu kafa msalabani, na pia una imani nyingine ya pili kwamba Yesu ndiyo Mungu. Hasa labda utangazie watu kwamba katika hili Yesu hakuuliwa na Mungu, Yesu kajiua. Na kama kajiua, tukubaliane kwamba ana kesi ya kujibu. Mbona kajiua? Mungu anasema mimi ndiye ninayeua, hakuna mwingine anaweza kutoa roho isipokuwa Mwenyezi Mungu. Na wewe uko na itikadi kwamba Yesu ndiyo Mungu. Endelea.
Mimi naua nauisha
Ehe. Kisha Mungu anasema yeye ndio anauisha watu, na wewe uko na imani kwamba eti Mungu wako alikuwa amekufa siku tatu, kisha siku tatu, siku ya tatu amefufuka. Hasa Mungu ndio anasema mimi ndio ninayeua, kisha ndio nauisha watu. Wewe unasema Yesu kafa msalabani, Mungu wako alikuwa amekufa msalabani, kisha dunia hii nani alikuwa akiendeleza? Riziki za viumbe zilikuwa zikipatikana wapi? Hili ni neno ambalo si la kweli. Kifo cha msalaba hakikumkuta Bwana Yesu, na Yesu hakufa msalabani, kwa ushahidi wa maandiko nitakayotoa katika kitabu. Na ikiwa kuna mtu anaweza kuutetea msalaba kwamba mwalimu, haya unayofundisha sio kweli, kalia ile kiti dakika 5, tuangaliane macho wewe na mimi, tuvifungue vitabu vitueleweshe juu ya tukio hili, tukio la msalaba ambalo si la kweli. Waandishi wenyewe wamekataa, waandishi wamekataana, waandishi hawajakubaliana kabisa na mfumo mzima wa kusema Yesu kafa msalabani. Endelea na andiko. Ehe.
mimi nimejeruhi tena naponya, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu.
Ndio. Ehe. Ndio.
Maana nainua mkono wangu mbinguni na kusema, kama mimi niishi hivyo milele.
Ehe. Asante sana. Kwa hiyo kwa andiko hili Mungu ndio anaweza kutoa nafsi za watu, na wewe una imani kwamba Yesu ni Mungu na Mungu ndio anaua, kisha Mungu ndio anauisha watu. Kifo cha Yesu msalabani hakukufika, na huu ni ushahidi ambao utata huu umezungumzwa sana, lakini Mungu kaja kumaliza kazi katika sura ya 4 aya yake ya 157 juu ya tukio zima la msalaba, kwamba hili tukio si la kweli. Tukio limekuwa na ujanja mwingi na uchakachuaji wa hali ya juu. Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim, nasema sura ya 4 aya yake 157.
Twende 157.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua
Ndiyo. Aha. Asante. Mtume wa Mungu, tukio la kuuawa Nabii Isa halikumfika,
wala hawakumsulubu,
wala kitendo cha kumwanika pale msalabani mwanaume wa watu uchi, kwamba mlimpigilia misumari, hilo nalo halikumfika. Endelea. Ndiyo.
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Aha. Kulikuwa ni ubabaishaji wa hali ya juu, kulikuwa na uchakachuaji wa hali ya juu juu ya tukio la msalaba. Mungu anasema walibabaishiwa mtu mwingine, jamaa wakaingia mtego, wakasema hapa huyu ni Nabii Isa ibn Maryam.
Endelea. Aha.
Inasema sasa, na kwa hakika wale waliokhitalifiana katika hakika hiyo
Ndio Mungu anasema kuna watu hawajakubaliana kabisa juu ya mpango wa msalaba. Kuna watu hawajakubaliana kabisa na mpango huu, watu wamehtilafiana. Tukio la msalaba liko na ikhtilafu nyingi ambazo zote zinathibitisha kwamba hili tukio halikumfika Nabii Isa. Endelea.
ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo.
Ndiyo jamaa wenyewe, sio sisi, wao wenyewe wanashaka juu ya mpango wa msalaba, na hakuna mtu leo duniani anayeweza kuutetea msalaba. Kama yuko, natoa challenge, maiki zinazungumza, kalia kiti pale bila uoga. Kama kuna mtu si muoga na anajua kutetea msalaba mbele yangu, kalia kiti pale. Hebu Waislamu mkono juu. Unafikiri mchezo? Hatubahatishi bana. Kuna mtu mimi nimemuona amemuuma haya, na nitakuita moja kwa moja tena, nikuite mapema uje hapa utetee kama unaweza. Hebu kaka, nyinyi wote hapo, nyinyi mwenye bagi kwanza njoo, mwenye miwani ewe njoo, njoo tu, kuja na mzigo wako. Mwenye miwani njoo. Huyo mwingine kujeni. Huyo mwenzako anakuambia twende, mwenzako kisha kuambia twende, njooni, njooni. Hili tukio ndugu zangu, sio kwamba hawa hawajui. Hili tukio lina utata. Maliza aya ya Qur'ani inasemaje?
Nasema mwalimu, wamo katika shaka nalo jambo hili, jambo hilo la kusema kauawa.
Aha, ndiyo. Aha, jambo hilo la kusema kauawa Nabii Isa, twende.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili.
Wao kabisa hawana uhakika juu ya jambo hili la kusema Nabii Isa kafa msalabani. Na kama kuna mtu ako na uhakika kwamba msalabani Yesu kafika, anyoshe mkono juu. Na kuangalia ni nyie jamaa zangu wawili, hata nyie hamna uhakika. Yuko wapi? Nenda pale mapema kabisa, nenda mapema, usingoje zibakia dakika 5 eti naona ingia sasa. Nenda pale mapema, nenda. Hakuna mtu anaweza kalia hapo, sio sasa, hata baadaye hawezi. Nani anaweza tetea msalaba mbele yangu? Yuko? Kama yuko nyosha mkono. Yaani mimi niko hapa, wewe tetea msalaba, nyosha. Nyosha mkono. Subutu. Atatokea wapi? Tukio si la kweli, endelea.
Nasema la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafata dhanna tu,
Aha. Ndio. Wanachofuata jamaa zetu ni kudhani tu,
na kwa yakini hawakumuua.
Na kwa hakika kitendo cha kumuua hakikufanyika. Na kwa nimetosha.
Naendelea,
Ama endelea. 58 inasemaje?
nasema mwalimu, bal rafaa Allahu ilayhi, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake,
Ndio. Maliza. Mungu amemnyanyua Nabii Isa kwake.
na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma.
Kitendo cha msalaba hakikumfika. Kwani maandiko ya Biblia nyinyi hamuyaoni? 12:39 kitabu cha Mathayo. Hiyo nayo hamjawahi iona? Hamjawahi soma hiyo? 12:39 kitabu ni cha Mathayo. Inasemaje?
12:39 kitabu cha Mathayo inasema, akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa
Aha. Ndio. Kizazi kibaya na cha zinaa, hiki ndiyo kinachotafuta ishara, ndiyo.
chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara
Wala kizazi hicho hakitopewa ishara
ila ishara ya Nabii Yona.
isipokuwa ishara ya Nabii Yona. Endelea.
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku tatu, usiku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Na aha, ndio katika moyo wa nchi. Endelea.
Samahani kidogo nimeruka.
Umeruka sio? Rudia kidogo, rudia tena.
Nasema hakitapewa ishara ila ishara ya Nabii Yona.
Aha. Endelea.
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku na usiku na usiku katika tumbo la nyangumi,
Ndio katika tumbo la nyangumi,
hivyo ndivyo mwana wa Adamu
hivyo ndivyo mwana wa Adamu,
atavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu siku tatu usiku na mchana katika moyo wa nchi. Sasa mtueleze, Yona alivyokuwa ndani ya tumbo la samaki kafa, nani analijua hilo? Ikiwa Yona alikuwa hai, Yesu anasema jamaa, hilo tukio pia. Tena wanaotafuta ishara, Yesu anawaita ni kizazi kibaya, kizazi cha zinaa, kinatafuta ishara, hakitopata ishara isipokuwa ya nabii Yona. Kifo cha msalaba, mwanzilishi si mkweli, tukio lenyewe si la kweli. 22:3 kitabu ni cha Luka. 22:3 kitabu cha Luka. Soma andiko 3 Luka inasemaje?
22:3 Luka inasema hivi: Pilato akamuuliza akisema, 3 Luka.
Aha. Ndio 22 ngapi? Kitabu gani? Soma.
Pilato akamuuliza akisema, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi?
Ndio wewe, kitabu cha Luka
Oh, 23.
22:3.
Oh.
Ha! Mohamed, we hata kama umri umeenda hayo tena, yani huko inasemaje?
Amani mwalimu, 22:3. Pole pole. Inasema shetani akamwingia Yuda.
Ndio hapo ndio nilikuwa nataka.
22:3 hiyo.
22:3.
Nimeenda ni 23.
22:3. Kuna kidume anaitwa Shetani akamwingia Yuda.
Nasema
Ndio.
shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariot,
Aha. Yuda huyo kuna jina la pili, anaitwa Iskarioti. Endelea.
naye ni mmoja wa wale tanashara.
Naye ni mmoja katika wanafunzi 12 wa Bwana Yesu. Endelea.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Ndio. Aha. Ndio. Jinsi atakavyo kumtia Yesu mikononi mwao. Endelea.
Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha.
Endelea.
Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao
Ya kufanyeje? Akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao. Endelea.
pasiyokuwapo mkutano.
Endelea.
Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu, ambayo
Ehe. Ndio. Subiri sasa. Kwenye historia atokee mtu leo aniambie kwa usomi wake kama kuna wakati Yuda ashawahi kumsaliti Bwana Yesu isipokuwa baada ya kuingiwa na shetani. Kwa hiyo kitendo hiki mwanzilishi mwenyewe wa tukio atajulikana. Mpe kaka mwenye kofia ya mabati. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Salama.
Salamu eh?
Yeah.
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Mureithi.
Muredhi.
Yeah.
Kuna neno hapo
Yeah.
alivyoanza kusoma mwalimu wangu, kuna neno linaitwa thana ashara.
Yeah. Yeah.
Umelisikia?
Yeah.
Kwa Kikuyu ni ngapi hiyo?
Siwezi jua nini.
Wewe ni Mureithi kweli?
Mimi ni Mureithi.
Baba na mama, ama Mureithi wa Nairobi?
Yeah. Mureithi wa nyumbani.
Wa nyumbani hujui thana ashara? Hebu rudia tena andiko hilo. Mureithi, usitake kudanganya bana. Soma inasemaje?
inasema shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariot, naye ni mmoja wa wale tenashara.
Aha. Ndio. Mpe sasa. Mureithi.
Yeah.
Wewe ni Mureithi wa Nairobi ama wa nyumbani?
Nyumbani.
Neno thana ashara kwa Kikuyu hakuna?
Sijajua.
Awe ni wa Nairobi. Hapa mlango kubwa. Sio eh? Huwezi jua hayo. Lakini Wakikuyu wenyewe wanajua hilo neno. Liko, wanajua maana yake ni 12. Lakini wewe kwa sababu umesema ni wapa mlango kubwa, yawezekana kweli hujui.
Sijui.
Wewe unasema bana, dini yako gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo mtu, sio?
Yeah.
Dini yako.
Yeah, dini yangu.
Dini yako Mkristo.
Yeah.
Wewe si ni mtu kama mimi vile niko mtu.
Mimi ni mtu ya. Kweli yeah.
Mimi na mimi dini yangu ni Muislamu.
Yeah, kweli.
Mimi Muislamu.
Kweli.
Mtu.
Yeah.
Wewe Mureithi.
Ndio.
Mtu.
Ndio.
Dini yako
Kristo.
Mkristo ama Ukristo?
Ukristo ya.
Ukristo ndio dini yako. Kama vile mimi Uislamu ndio dini yangu.
Kweli ya. Ni kweli ya.
Siku hizi unashiriki kanisa gani?
Kwa Mose.
Unashiriki kanisa gani siku hizi?
Oh, sorry, kwa ACK, Anglican Church of Kenya.
Anglican. Asante sana.
Yeah.
Nyinyi Anglican mko na imani Yesu kafa msalabani?
Yesu Na imani Yesu alikufa msalabani.
Alikufa msalabani.
Kweli
Aliyemuua Yesu nani?
Aliyemuua Yesu
Naam.
ni Wayahudi.
Wayahudi walifanya vizuri.
Hawakufanya kulingana maandiko ama kulingana mimi, hawakufanya vizuri.
Wewe unasema hawakufanya vizuri kwa sababu wamemuua nani?
Yeah. Amemuua Yesu.
Kwa hiyo tukio la msalaba ni zuri baya?
Tukio ya msalaba sio mbaya.
Sio mbaya tukio, lakini aliyeuawa ndio mbaya, ama tukio lenyewe sio baya.
Yeah. Tukio siyesema ni mbaya sababu Yesu maana yake kuja hapa duniani alikuja kuokoa.
Hebu twende vizuri Mureithi, hebu mpe huyo, rudia andiko la Biblia.
Yeah.
Twende sasa kielimu, sikakalia huyo. Inasemaje?
Nasema mwalimu,
Anza taratibu.
Shetani akamwingia Yuda.
Ehe, mpe sasa. Wewe huwa unakubaliana na shetani,
Siwezi kubaliana na shetani.
lakini shetani alimuingia nani?
Yuda
Kafanya vizuri kumwingia Yuda ama vibaya?
kafanya vibaya kweli.
Kafanya vibaya. Mpe huyo sasa. Ehe, endelea,
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariot, naye ni mmoja wa wale tenashara.
endelea. Hii thanashara umesema hujui, mrudishie. Umesema hujui,
Yeah.
hujui maana yake.
Sijui maana yake.
Wale wanafunzi 12 wa Yesu, sawa eh?
Yeah.
Wayahudi walitamka kuwa thanashara 10 na ngapi?
12
Kumbe Yuda alikuwa miongoni mwa wanafunzi 12 wa nani?
kwa Yesu
Akaingiwa na nani?
akaingiwa na shetani
Mpe endelee. Ehe, inasemaje?
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atavyoweza kumtia mikononi mwao.
Ndio, endelea. Ndio, twende.
Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha.
Mpe sasa. Kwenye hilo tukio tunaona mlungula unafanya kazi, si ni kweli?
kweli.
Ulichukuliwa mlungula ama uliukataa?
Ulichukuliwa,
Mahali kuna hongo, haki iko?
hamna haki.
Hamna haki. Sasa tukio ni la haki ama si la haki?
Tukio si la haki.
Sio la haki. Tumekubaliana sasa.
Yeah.
Shuka sasa, endelea. Ehe, twende.
Akakubali.
Wewe ungekataa Muhammad, nawe pesa huna, twende.
Akakubali.
Ndio unachukua hizo.
Mimi namuuza hata.
Ehe,
Anajipata kwa ndani.
ajipate mafuta tani. Endelea.
Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwapo mkutano.
Ndio, mpe. Baada ya kukubali kuchukua hongo, kuna kitendo hapo kinaitwaje?
Msaliti
Kitendo cha kusalitiwa ni kizuri ama ni kibaya?
kweli. Ni kimbaya,
Wewe unakubali kusalitiwa?
sikubali.
Hukubali. Kwa hiyo tunamuona Yuda anamsaliti nani?
Anamsaliti Yesu,
Ili amfanyie kitendo kizuri ama kibaya?
kitendo kimbaya,
Kwa hiyo kitendo cha msalaba kizuri ama kibaya?
kimbaya
Kibaya. Mpe tena huyo, tumalize kazi. Hebu Kumbukumbu la Torati 21:22, nifunge kazi hapo mara moja ili tuitishe maswali kwa watu wengine. Inasemaje?
21 Kumbukumbu inasema, akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa,
22 la Torati. Aha. Ndio. Akiwa mtu ametenda dhambi, ile dhambi inampasa mtu yule kufa. Ehe.
akauawa,
Kisha mtu yule akauawa, nawe
nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti,
ehe, na mzoga wa mtu yule ni makosa kukaa usiku kucha juu ya mti. Endelea.
lazima utamzika siku hiyo hiyo,
Utafanya haraka sana ya kumpeleka mazikoni yule jamaa siku hiyo hiyo. Endelea.
kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Ndio, mpe. Aliyetundikwa msalabani ako na laana ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Wewe una imani Yesu kafanyaje?
Kasulubiwa msalabani.
Wapi? Na ikiwa Yesu kasulubiwa msalabani, Mungu anasema huyo mtu ako hali gani?
Kulingana maandiko inasema huyo mtu amelaaniwa,
Kwa hiyo aliyefikishwa msalabani kafanyeje?
alaaniwa Mwenyezi Mungu.
Na nani? Yesu kafika ama hakufika?
Yesu kafika.
Kama kafika kafanyweje? Maliza. Maliza mwenyewe uchukue jukumu hili.
Kulingana na maandiko, kulingana na neno alilosoma, inasema mtu ambaye amesulubiwa akakuwa msalabani usiku kucha amelaaniwa.
Ndio amelaaniwa.
Yeah.
Sasa sisi Waislamu tunamtakasa Nabii Isa kwamba hakusulubishwa. Nyinyi mnasemaje?
Alisulubishwa.
Kwa imani yenu sasa, kama kasulubishwa ako na nini?
Laana.
Unakubaliana na hilo?
Sijakubaliana kabisa.
Unakatana na hilo? Kwa hiyo kidogo kidogo unaungana na Waislamu. 3:13 kitabu cha Galatia, kama Biblia ya Kiafrika iko hapo itasaidia sana, kama hakuna pita nalo hivyo hivyo. 3:13 Galatia inasemaje?
Inasema, wacha nisome ya kawaida.
Ndio, soma ya kawaida.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Ehe, hebu mpe kwa imani yenu Kristo si ndio Yesu?
Yeah. Kweli
Yeye amewakomboa katika laana ya kitabu gani?
ametukomboa katika laana ya sijasikia mzuri.
Rudia tena, rudia tena, inasemaje?
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Ehe, mpe Kristo si ndio Yesu?
Kweli kweli.
Kwa imani yenu si amewakomboa nyinyi katika laana ya nini?
Yeah. Yeah. Ya Torati.
Kumbe Taurati ni nini?
Laana.
Unakubali hiyo? Unakubali Taurati ni laana? Tuna kuondoa taka kidogo kidogo. Maliza, maliza andiko linasemaje? Ehe, ndio,
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
maliza. Ehe, mpe sasa. Kwa kuwa huyo Yesu kafanywa nini?
Afanywa laana.
Kumbe Yesu ako na nini
Laana.
kwa ajili yenu?
Kweli.
Kweli sio?
Yeah.
Mpe amalize. Ehe, maliza.
Sema, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu,
Ehe, twende.
maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aandikwaye juu ya mti.
Maana ndiyo, mpe sasa. Biblia inasema imeandikwa, kila aangikwaye juu ya mti kafanyweje?
Kalaaniwa.
Kwa hiyo Yesu kaangikwa.
Kweli
Kwa hiyo kama kaangikwa ako na nini?
Laana.
Mwenye laana siku ya mwisho Mungu anamtupa wapi?
Motoni.
Kwa hiyo Yesu ni wa wapi?
Yesu si wa motoni.
Unaona sasa, ndio tunaotoa taka kwamba tukio la msalaba si la kweli. Hili tukio si la kweli. Kitabu cha Mathayo 20 andiko lake la 11 kama sikosei, 20:11 kitabu cha Mathayo. Hebu liangalie hilo andiko kwa upana, inasemaje? Kitabu cha Mathayo 20:11, anzia pale, kama nimekosa niruke.
Mathayo 20:11 inasema,
Inasemaje?
basi wakiisha kuipokea,
Aha, ndio
mwalimu ni ama
20:11, soma.
inasema basi wakiisha kupokea wakamnungunikia.
Ndio. Aha, aha, hebu Yohana 20:11. Yohana pindua, ikikataa tunaruka. Ziko 110 yani.
Shati chini suruali juu.
Hapa sio kutafuta. Inasemaje?
20:11 nasema Yohana, lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake.
20:11 Yohana inasemaje? Aha, ehe, hebu mpe kaka. Mariamu uko na ripoti naye?
Yeah.
Ni mama ya nani huyo?
Ya Yesu.
Huyo Mariamu.
Kweli
Hebu rudia andiko sasa kitaalamu, tushuke nalo kidogo kidogo. Inasemaje?
Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na
Aha, alikuwa akisimama karibu na kaburi. Mpe kaburi la nani hilo?
Ya Yesu.
Kwa imani yenu, kaburi hilo la nani?
Yeah. Ya Yesu.
Mpendelee. Aha,
kaburi nje yake analia.
ndio analia Mariamu.
Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi,
Ehe, mpe sasa. Nani anainama na kuchungulia ndani ya kaburi?
Maria.
Kaburi hilo la nani?
Ya Yesu.
Kwa hiyo ikiwa kuna kaburi ndani kuna nani?
Kuna Yesu.
Kuna Yesu. Mpe sasa. Ehe, ndio, ndio, mpe.
akaona malaika wawili wenye mavazi meupe.
Baada ya kuchungulia Mariamu ameliinamia kaburi. Ndani ya kaburi anaona nini?
Anaona malaika.
Sio nani?
Sio Yesu.
Mpendelee. Ehe, Twende.
Mmoja kichwani na mmoja miguuni,
Mmoja kichwani, mmoja miguuni mwake. Endelea.
hapo alipolazwa mwili wake Yesu.
Hapo alipolazwa mwili wa Yesu, mama anachungulia akaona malaika, sio Yesu. Endelea.
Nao wakamwambia,
Nao akamwambia, malaika akamwambia Mariamu, mama, unacholilia ni nini?
Mama, unalilia nini?
Ehe, nini?
Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu,
Wamemwondoa Bwana Yesu. Endelea,
wala mimi sijui waliomweka.
endelea.
Naye akiisha kusema hayo,
Naye kisha kusema hayo,
akageuka nyuma akamwona Yesu.
Mariamu baada ya kugeuka nyuma akamwona nani?
Yesu
Mpe. Alimuona Yesu ndani ya kaburi ama alimuona juu?
Umeona juu
Alimuona juu. Maliza sasa, Soma andiko.
Yesu amesimama.
Mohamed, hiyo mpya hiyo.
Hiyo hatari hiyo mzee.
Twende.
Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu.
Ndio. Mpe. Yesu anasimama akiwa na akina nani?
na yeah,
Na watu wengine. Mama kwa mtizamo wake hakujua kwamba ni nani.
ni Yesu.
Mpe, endelee.
Yesu akamwambia, Mama.
Yesu akamuita, mpe sasa. Yesu anamuita Mariamu, anamwambia nini?
Akamwita mama
Akiwa ndani ya kaburi ama katikati ya watu.
katikati ya
Lakini ndani ya kaburi kuna nani?
malaika.
Mpe, endelee. Twende. Tukio hilo si la kweli.
Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini?
Mama, nini kinachokuuliza Mariamu?
Unamtafuta nani?
Wewe mama, ndani ya kaburi unachungulia chungulia, unamtafuta nani?
Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umechukua wewe, uniambie ulimweka, nami nitamwondoa.
Endelea. Nini? Bwana. Na endelea.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia mama yake nini?
Mariamu, Mariamu, samahani kidogo, Mariamu,
Ndio. Ndio.
samahani kidogo, kidogo.
Hapo virus imeingia mahali. Virus imeingia mahali.
Yesu akamwambia Mariamu, yeye akageuka akamwambia kwa Kibrania,
Nini? Yesu akageuka akamwambia Mariamu kwa Kiebrania, akamwambia Raboni.
Raboni,
Endelea.
yani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishiki,
Nini? Yesu anamwambia Mariamu, usinishike,
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
kwa maana mimi Yesu bado sijaondoka kwenda kwa Mungu. Endelea.
lakini enda kwa ndugu zangu ukawaambie,
Toka hapo Mariamu, nenda kwa jamaa zangu kawaambie,
napaa kwenda kwa Baba yangu
napaa kwenda kwa baba yangu, naye huyu ndio baba yenu, huyu ndio Mungu ameniumba, na huyu ndio Mungu wenu.
naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Mpe kaka. Umeona tukio hilo?
Kweli Yesu.
Ndani ya kaburi kuna Yesu.
Hamna
Biblia inathibitisha kwamba kuna nani?
malaika
Yesu ako wapi?
ashafufuka Yesu.
Akashafufuka wapi? Afufukie wapi? Hii ni seti. Huu ni uongo ambao uko ndani, ambao sio wa kweli. Kitabu cha Mathayo, hiyo hiyo ndio kuwa nimetoa. Narudi tena Mathayo 27 nenda 62 nikuonyeshe kuna uchakachuaji mkubwa katika tukio hilo. Mathayo 27 62 anzie, inasemaje?
Mathayo 27:62 nasema, hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya mabadilio, baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo
62 Mathayo. Ndio. We. Ndio.
wakakusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba
Endelea. Nini? Bwana, tunakumbuka kwamba yule
yule mjanja sasa alisema
mjanja alisema
alipokuwa akali
angali
hai, baada ya siku tatu nitafufuka.
hai, ndio baada ya siku tatu nitafufuka. Endelea.
Basi amuru kwamba
Basi amuru kwamba
kaburi
ndio
lilindwe salama hata siku ya tatu,
hili kaburi lipate ulinzi mpaka siku tatu. Endelea.
wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza.
Ndio. Amefanyeje? Maliza. Udanganyifu wa mwisho. Hapa kuna udanganyifu umetumika mara ngapi? Mpe maiki.
Mara mbili.
Katika tukio gani?
Wakasema watu wakae hapo kwa kaburi.
Huu udanganyifu umetumika mara ngapi?
Mara mbili.
Kwenye tukio gani?
Ya Yesu amekufa.
Kumbe kwenye tukio kuna nini?
Sio?
Kwenye hilo tukio kitendo kilichotumika hapo nini?
Ni
Rudia tena andiko. Anasema hiyo hajawahi sikia. Rudia tena 63 ama 64, harakisha.
Inasema, basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza.
Ndio. Aha. Ndio. Endelea. Ndio. Maliza. Mpe. Kuna tukio hapo la kufanyia nini?
kulinda kaburi.
Kuna tukio la udanganyifu, si ndio kweli?
Kweli
Mahali kuna udanganyifu kuna ukweli.
hamna ukweli.
Kumbe tukio la msalaba sio la nini?
Unajua
Mimi sijui, niambie.
hii mambo ya msalaba,
Ndio.
sisi ni maandiko huwa tunasoma
Nyinyi ni maandiko tu mnasoma.
kama vile tu mnavyosoma Quran.
Sisi Biblia sio kama vile Qur'ani inavyosoma, la.
Ndio nasema
Tumalize kwanza, usiingie huko. Qur'ani ukiona aya kuna kitu kinaitwa sababu nuzul ya kushuka aya. Biblia haina hilo. Twende andika, soma, watu wakauke, wakikubali wafuate, wakikataa wachane nalo. Sio Qur'ani.
kusema kweli, mimi kitabu ya Mwenyezi Mungu, kwa mfano Biblia ama iwe ni Quran, mimi huwa unasoma nafuata kulingana venye imeandikwa.
Ndio. Na vile inavyoandikwa ndio unafuata, lakini vile wameandika wanasema kuna udanganyifu umetumika mara ngapi?
Mara mbili.
Si imeandikwa hapo? Na wewe si ndio unafuata? Si ni kweli?
Hapo mimi sijakubaliana na
Sio mimi ukataane na Biblia. Biblia inasema kuna udanganyifu umetumika mara ngapi?
mara mbili.
Ni mimi nimesema?
Hamna.
Kumbe kwenye tukio la msalaba kuna nini?
Kuna uongo?
Ikiwa kuna uongo, mimi ndio nimesema.
Hujasema.
Lawama anachukua mimi ama Biblia?
Biblia
Biblia inasema tukio lina nini?
na uongo?
Ikiwa kuna uongo, kuna ukweli.
Hamna.
Kama hakuna ukweli, mnaamini vipi Yesu kasulubiwa msalabani? Namaliza. Kitabu cha Mathayo hiyo hiyo 27, nimetoa 62 panda 45. Tufunge kazi. Nimetoa 62 panda 45. Kisha ndugu yangu iamini hiyo. Twende.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Aha. Twende. Hata saa 9.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Kama saa 9. Nini? Aha. Maliza. Nini? Ehe. Mpe kaka. Kwa kusoma kwako na imani yenu, sio imani yetu, imani yenu.
Ya. Kweli.
Maneno hayo Yesu anayesema akiwa wapi?
Akiwa msalabani.
Una hakika? Una hakika?
Sina hakika.
Si unaona sasa? Ikiwa wewe huna hakika na Biblia ni yenu, tukio litakuwa la kweli? Kwa imani yenu maneno haya anasema Yesu akiomba ulinzi wa Mwenyezi Mungu akiwa juu msalabani.
Kweli.
Kwa imani yenu, si ni kweli?
Ya.
Kwa hiyo kwa imani yenu Yesu akiwa msalabani ako hai, sio?
Kwa imani.
Kwa imani yenu ako hai akiomba msaada wa nani?
Ya, ya. Kwa Mungu.
Una hakika?
Ya, niko na hakika.
Ukana hakika kabisa.
Kweli
10:39 Matendo ya Mitume. Nikupitishe mahali kwingine. 10:39 Matendo ya Mitume. Twende na hapo pia atuambie.
10:39 39 inasema Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume. Aha. 10:39.
inasema hivi, ni kidogo kidogo handwriting leo sijui.
Leo namna hiyo.
Nasi
Kuna kale kachai kako ka jioni.
ile
Inasemaje?
inasema nasi tu mashahidi ya mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi.
Ndio. Ehe. Ehe. Hebu mpe. Kaka, ukisikia mtu ni shahidi
Ya.
kwenye tukio Ni mtu alikuwa kwenye tukio ama hayuko?
Ya. Mtu ambaye alikuwa kwa tukio anakuwa shahidi.
Ndio anakuwa shahidi. Tumekubaliana?
Haya,
Haya, mpe aendelee. Ehe,
Nasema nasi tu mashahidi ya mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye
ndio. Aha, ndio. Endelea. Ambaye mtu huyo
mwekee hapa, anakoroga Daudi, mwekee hapa, korogana na squad yako,
wakae pande moja, yaani imamu, mwadhini na mfagiaji waweke pamoja hao, ili swadaka za biskuti zikiingia wagawane, wasidhulumiane, waweke sehemu moja.
anza kumkopesha mwalimu virisi waambukizane, virus waambukizane wao kwa wao.
Twende sasa. Aha, ndio.
Na katika Yerusalemu ambaye walimuua
Ambaye mtu huyo kitendo cha kwanza cha kumuua,
wakamtundika mtini,
kisha wakamtundika juu mtini. Mpe nani huyo?
wamemuua wakamtundika mtini.
Nani?
wenye wamemuua
Kisha baada ya kumuua wakampandisha juu mtini. Nani?
Wayahudi,
Nani aliuliwa?
Yesu
Kwa hiyo kumbe Yesu kitendo cha kwanza alikuwa keshafanyeje?
shauliwa.
Baada ya kufa wakampandisha akiwa juu, wakampandisha juu akiwa maiti.
Ya.
Ndio imani yenu.
Imani wakati Yesu alisulubiwa,
Ehe,
kuna ile alikufa bado akiwa kwa msalaba.
alikufa akiwa kwa msalaba.
Ya.
Sasa wewe haya maneno unaongelea ukiwa Eastleigh, kuna wale mashahidi hawakuwa Kenya, walikuwa wapi?
Ya. Yerusalemu
Wewe na wale Yerusalemu, nani mkweli?
wenye walikuwa huko.
Wewe ulikuwa katika tukio, uliona?
Amna.
Waliona, anasema walimfanyeje? Waliona, walisema walimfanyeje?
Walimuua.
Baada ya kufa walimpandisha juu akiwa maiti.
Ya.
Hiyo unakubali?
Hiyo bado mimi sijakubaliana.
Huwezi. Waislamu takbir, hutokubaliana na hilo kwa sababu ya funga kazi 4:157 Qur'ani. Mungu anakuja kuweka wazi kwamba hilo tukio si la kweli, ndio linakutia mashaka. Msikilize mwenyewe, aliyeumba mbingu na ardhi anakuja kulitolea ufafanuzi hili tukio kwamba hili tukio ni la kuchakachua, sio la kweli. Inasemaje sasa?
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Twende haraka we.
Kwa ajili ya kusema kwao
Kwa ajili ya kusema kwenu
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam
kwamba Mungu ndio alimuua Isa ibn Maryam, kisha ako na cheo cha utume, mpe.
mtume wa Mungu, hali
Mungu anasema hakumfanyeje?
Hakumuua.
Unakubali hiyo? Mpe amalizie sasa. Ehe,
hawakumuua wala hawakumsulubu,
maliza. Wala kitendo cha kumsulubisha hakikumfika. Endelea.
bali walibabaishiwa mtu mwingine
Kuna swali kama mtaleta hapo na mimi nakuja. Bali walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani ni Yesu.
wakamdhani Nabii Isa.
Endelea.
Na kwa hakika wale walioikhtilafiana,
Na kwa hakika mpe, kuna watu wamefanyeje?
Kuna watu wenye walisema Yesu amekufa
Hebu rudia tena aya ya Qur'ani, rudia andiko. Ehe, aya ya Qur'ani ndio waliofanyeje?
kwa hakika wale walioikhtilafiana,
Mpe, kuna watu wamefanyeje
wamehitilafiana
katika tukio gani?
la Yesu, kifo ya Yesu.
Kumbe kuna watu hawajakubaliana, sio?
Ya.
Kwenye tukio gani?
Ya kifo yake.
Maliza sasa. Ehe, malize kazi. Inasemaje?
na kwa hakika wale walioikhtilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka.
Ndio. Ehe, ndio wamo. Mpe, kumbe watu hao wamo katika nini?
Shaka.
Nakuuliza tena mara ya pili.
Kweli.
Mathayo akasema alivyokuwa pale msalabani, ako hai anamlilia nani?
Ya kusikia.
Mathayo anasema akiwa juu ya msalaba anaomba ulinzi wa Mwenyezi Mungu, anasema Eloi Eloi lama sabaktani.
Ya.
Akiwa wapi?
Msalabani.
Akiwa hai ama amekufa?
Akiwa amekufa.
Anayeomba msaada, Eloi Eloi lama sabaktani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona unaniacha? Anaongea maneno haya akiwa amekufa.
Hapana.
Akiwa wapi?
Akiwa msalabani.
Kuna wale waliokuwa Yerusalemu waliona tukio wakamwambia Mathayo muongo. Kitendo kilichotumika kwanza ni cha kufanyeje?
Kumuua. Kisha baada ya kumuua akampandisha wapi?
Kwa mti.
Yesu ni wangapi?
Yesu ni mmoja, hiyo ni moja.
Tukio, waandishi,
Waandishi ni tofauti,
uongo,
uongo ni mingi.
inna lillahi. Hebu peana maiki. Hilo tukio si la kweli, tukio la uongo, na Muislamu kwenye uongo anajitenga. Yaani Muislamu popote pale unapokuwepo uongo, Muislamu anakaa kando, kwa sababu sisi ni wa haki, dini yetu ni ya haki, Qur'ani ni haki, Mungu tunayemwabudu ni wa haki, na ibada tunazofanya ni za haki, na peponi tutaenda sisi Waislamu. Haya nawauma jamaa zetu, vumilieni hivyo hivyo. Tukio la msalaba si la kweli. Kama kuna mtu anaweza tetea msalaba, nyosha mkono. Si unawaona? Yuko wapi? Ah, huyo na mahali amepita. Hebu kuja kakangu nikuone macho. Hizo macho tu zinanionyesha kwamba wewe sasa ni maziwa ama supu na ndimu ili upate salama. Basi wewe tulia hapo hapo. Kama viongozi wa kanisa wametulia pale, kwani hawajui hilo? Ah, najua, lakini kutetea msalaba hakuna. Na hata tokea mtu katika dunia tunayoishi akasema naweza tetea msalaba, huyu kanyoosha, lakini macho hizo hizo macho muangalie vile unamuona huyo ni wa maziwa. Sasa utamweka pale wewe, ataka kumeza maiki atusumbue. Yusufu kasimama na koti lake, kasimama na koti lake. Waislamu, nirudi kwenu dakika moja. Nini? Yule kaka mwenye kofia mabati anaweza rudi hapo, wewe uende pale ili upate raha duniani. Daudi kasimama na jaketi yake, kasimama kabisa. Ehe, wacha tuwapange kabisa.
Haya, msomaji amesoma vizuri ya kwamba aya inasema ya kwamba Isa alisema ya kwamba kuna wasaidizi wake pale na wakakubali watakuwa wasaidizi katika mambo ya Mwenyezi Mungu, sawa?
Haya, swali lako. Kuna siku alisoma vibaya? Naam. Aha.
Hiyo ni Qur'ani, sawa?
Kuitangaza sio mambo ya Mwenyezi Mungu. Aha.
Katika hao wanafunzi wake kuna mmoja anatangaza ya kwamba hakukufa.
Nani huyo?
Toa shahidi mmoja kwao.
Inna lillahi. Haya, yani atangaze hakukufa.
Shahidi mmoja, sikiza swali kwanza.
Ah, mimi nisiongeze, nikiongeza hapo nitaharibu.
Shahidi mmoja tu aseme hakukufa.
Wacha nimpe Anwar. Nikiongeza hapo mimi nitaharibu. Wabillahi tawfik.
Haya. Haya Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, takbir. Takbir. Haya. Bwana David,
Naam.
umeuliza hivi, nikupatie mwanafunzi mmoja atakayetoa ushahidi akisema Yesu hakufa, si sawa eh?
Haya, toa.
Haya, mpe huyo. Mimi namuuliza Mungu, Mungu we, ushahidi wa nani ndiyo kubwa kuliko wengine? 6:19 Qur'an. Soma hiyo. Soma hiyo haya. Soma hiyo sasa usikize.
6
19.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, sema
Sema wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waulize hawa Wakristo hawa
waulize kitu gani ushahidi wake
kitu gani ushahidi wake
ndio mkubwa zaidi,
ndiyo mkubwa zaidi.
kisha sema
Sasa ujibu useme
ujibu Mwenyezi Mungu, basi yeye ndiye shahidi
Tulia. Kwa hivyo ushahidi uliokuwa mkubwa unaotegemewa ambao ni tangible ni wa Mwenyezi Mungu. Swali sasa, Mungu ameshuhudia nini kuhusu kifo cha Yesu? 4:117 Qur'ani, wama qataluhu wama salabuhu walakin. Hiyo ndio ushahidi wa Allah. Hiyo ukikataa sasa, waende ugangane na wanafunzi. Sisi hatuna shida. Kataa ya Mungu uende kwa wanafunzi.
kwa ajili ya kusema kwao,
Sasa Mungu anatoa sasa ushahidi sasa, evidence, kwa sababu ya Mungu ndio kubwa. Mungu anasema kwa ajili ya kusema kwao.
sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Maryam
Mayahudi wanadai tumemuua Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mwenyezi Mungu tumemuua.
mtume wa Mungu, hali hawakumuua
Mungu sasa anatoa ushahidi, anasema hawa Wayahudi mimi ndio nimewaumba na Yesu mimi nimemuumba. Hawa hawakumuua wala hawakumsulubu.
wala hawakumsulubu.
Mungu ameweka wazi kabisa, Yesu hakuuawa wala hakusulubiwa. Endelea sasa.
Bali walibabaishiwa mtu mwingine
Bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
wakamdhani Nabii Isa.
Endelea.
Na kwa hakika wale walioikhtilafiana
Na kwa hakika Mungu anasema hao Wakristo wako katika ikhtilaf.
katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa
Ehe, katika kumua Nabii Isa wamo katika shaka, na wamo katika shaka katika jambo hilo, na wamehtilafiana.
wamo katika shaka nalo jambo hilo la
Endelea.
wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hilo
Wao ehe, hawana yakini juu ya jambo hilo.
la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhanna tu.
Endelea. Hiyo ni dhanna, mnafuata qila wa qala. Endelea sasa. Hiyo ni Mungu anatoa evidence. Wewe unakataa ya Mungu, unakimbilia wapi? Endelea.
Na kwa yakini
Sasa Mungu anasema kwa yakini, kwa uhakika kumuua.
hawakumuua.
Hiyo ndo haki. Tulia wewe, tulia. Sasa kama unakataa ya Mungu, unakataa ya Mungu, unasema wanafunzi walisema Yesu walimuua. Mimi nina swali moja. Wapi aya katika Biblia Mariamu alisema mtoto wangu aliuawa msalabani? Mpe Anwari, ni wewe.
Anwari, ungesema ya kwamba hakuna hivyo tu.
Sasa ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Swali yangu mimi ungenijibu hivi.
Nasema hivi David, nimekujibu hivi, nisikize.
Nimeuliza, angalia
Ngoja ni summary, ngoja ni summary. Hata usiongee.
Anwari, sikiza, nimesikiza swali
Nilisema hivi, hebu nisikize. Ngoja, ngoja, ngoja. Nimesema hivi, nakupa utaongea, ngoja.
haya.
Nimesema hivi, maadamu kuna ushahidi wa Mungu, sisi ni unnecessary kutafuta ushahidi ya watu wengine, tuache ya Mungu. Kwa subiri.
Qurani si ushahidi wa Mungu. Hiyo sio ushahidi wa Mungu.
Sawa, sawa, sio subiri basi.
Mimi nimeuliza hivi, angalia, nimetoa aya kidogo kidogo.
Subiri. Subiri wewe. Subiri wewe, subiri. Umesema Qur'ani si ushahidi wa Mungu.
Sikiza.
Evidence, leta ushahidi.
Good. Iko hivi.
Ehe.
Swali yangu ilikuwa hivi, rahisi, simple tu. Huyu Isa alikuwa na wanafunzi, sawa?
Wewe ulitoa aya ya Qur'ani wewe.
Ngoja kidogo. Nimetoa aya ya Qurani.
Sasa ulikuwa unajua sio, ngoja.
Nimetoa aya ya Qurani nasema subiri.
Daudi, ngoja. Daudi utaongea.
Ngoja kidogo.
Kumbe unatoa aya ya Qur'ani, unajua hii si maneno ya Mungu.
Nataka angalia mwalimu.
Alafu hapo hapo ndio unauliza swali.
Subiri hivi. Twende pole pole. Nimeuliza swali rahisi. Je, katika wale wanafunzi wake kuna mmoja ambaye amesema hakufa?
Sasa mimi nimekujibu hivi, hatutaki ushahidi wa wanafunzi, tunataka ya Mungu.
Hiyo ndio ilikuwa swali. Subiri. Mimi ndio nataka, mimi ndio nauliza.
Kwa hivyo ya Mungu hutaki.
Sikiza.
Ya Mungu hutaki.
Iko ama hakuna?
Angoje, ya Mungu hutaki.
Ya Mungu gani?
Ya Mungu.
Mimi sijauliza ya Qur'ani.
Haya sasa sikiliza.
Nimeuliza hivi.
Haya namuuliza Yesu.
Alikuwa na wanafunzi 12.
Ngoja subiri basi.
Kuna mmoja anasema ya kwamba hakufa.
Nasema hivi, ngoja kidogo.
Simple as that.
Kwa hivyo unatafuta ushahidi ya mtu mwingine ambaye si Mungu wala sio Yesu, atoe ushahidi kwamba Yesu alikufa msalabani.
Na nimeuliza sio mtu mwingine, nauliza wanafunzi.
Sawa, subiri basi nikuelewe. Ngoja nasema sawa, unataka wanafunzi washuhudie Yesu amekufa, Mungu asitoe ushahidi na Yesu asitoe ushahidi, wanafunzi watoe ushahidi. Sasa hili swala napeleka kwa Yesu. Yesu we, akitokea mwanafunzi akakushuhudia umekufa, tukubali tukatae? 5:34. Mpe asome Yohana, mpe asome wewe.
Kidogo. Kwa mujibu wa Qur'ani nasema nampa atafungua.
Daudi peana kwanza, peana kwanza asome.
Anasema hivi kwa mujibu wa Qur'ani kuna wanafunzi wake ambao ni wasaidizi. Sawa? Wanatangaza nini? Wapi walitangaza ya kwamba yeye hakufa?
Mpe huyo,
Hiyo ndio swali.
mpatie, mpe huyo, soma hiyo 5:34.
Inasema lakini mimi
Ehe, Yesu mwenyewe anaongea sasa, anasema lakini mimi Yesu mwenyewe siupokei wakina nani?
siupokei ushuhuda kwa wanadamu.
Oh, na wanafunzi walikuwa ni wanadamu. Yesu amesema msitafute evidence kutoka kwa wanadamu, tafuteni evidence kwa Mungu. Sasa wewe ya Mungu unakataa. Sasa kwa sababu hii sasa nikakwambia ya wanafunzi, kwa sababu ni binadamu, hatuconcentrate kutafuta huko, tumetafuta ya Mungu. Mungu ameshasema wama kataluhu wama salabuhu, ashasema wama kataluhu yaqina, hawakumuua kabisa. Sasa hii ya Mungu unakataa, unataka ya wanadamu, na Yesu anasema ya wanadamu siupokei. Swali sasa, rudia andiko, rudia andiko.
Inasema wewe tulia, umechanganyikiwa.
Ehe, soma tena.
Inasema lakini mimi siupokei ushuhuda kwa wanadamu.
Ehe, lakini mimi Yesu, tulia sasa. Mimi nauliza swali ndogo, wanafunzi ni wanadamu Au si wanadamu? Mpe jibu hiyo.
Haya, Yesu apokee ushuhuda kwa wanadamu, sawa?
Haya, ni wewe. Umesikia swali yangu? Umesikia swali yangu?
Mimi napokea ushuhuda kwa wanadamu kwa sababu Kumbukumbu la Torati 19:15 inasema kila neno lithibitishwa kwa mashahidi wawili au watatu, sawa?
Haya, tulia basi. Haya, tulia wewe. Tulia, tulia, tulia. Tulia. Yesu wewe, mpe mic, usiongee sana, mpe mic.
Sasa mimi nauliza
Ushajibu. Amesema mimi napokea ushuhuda kwa wanadamu. Ndo amesema hakusema. Yesu wewe, kuna mtu anasema anapokea ushuhuda kwa wanadamu, hataki ya Mungu, hataki yako, anataka ya wanadamu. Wewe Yesu unasemaje? Marko 7:7. Tunarudi kwa Yesu sasa. Soma Marko 7:7.
Hey.
Soma hiyo.
Inasema nao waliabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ehe. Nao waniabudu bure. Ehe. Ya nani? Ehe. Wanadamu. Kumbe yote ni bure. Mnafuata kwa sababu mnafuata ya binadamu. Tulia wewe. Nini wewe unapiga kelele? Tulia. Kwa hivyo hii ya wanadamu ndio imewafanya mmepotea. Mmeacha ya Mungu, mmeacha ya Yesu, mkafuata ya wanadamu, ikawafanya mmepotea. Nini sasa unapiga kelele wewe? Tulia. Enda 8 7:8.
Inasema nyinyi mwaiacha amri ya Mungu
Ehe. Nyinyi mnaacha amri ya Mungu kusema wama kataluhu wama salabuhu wama kataluhu yaqina. Ehe.
na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Na kuyashika. Unaona, umeshika ya binadamu, unaacha ya Mungu. Sasa mimi si deal na mtu anafuata ya watu ya binadamu, hataki ya Mungu, anafuata ya binadamu. Si deal na huyo, na deal na yule mtu ambaye anataka ya Mungu. Mpe mwenye kofia red huko, abadilishane na Abu Jahal. Kuja upande huu, ukuja upande huo. Tulia.
Huyu ameshinda basi yote. Tuongee na wewe jamani.
Asiongei na wewe, sitaki. Niko na allergy na maneno yako. Rudi upande huu. Niko na allergy na maneno yako, kuja upande huu. Haya, kuja upande huu sasa. Ati siongee, kwani lazima tuongee na Abu Jahal? Wewe ulipigwa marufuku na Sheikh Ibrahim. Mimi niko personally niko na allergy kuzungumza na wewe. Sasa shida kwa unanilazimisha. Niko na allergy kuongea na Abu Jahal. Siku utakuja kuwa saba ukubali haki, hapo utaongea. Haya, mpe huyo rafiki yangu. Rafiki yangu, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Job Mureithi.
Chop Mureithi.
Yeah.
Chop kwa Kiislamu ni Ayub.
Yeah.
Ayub fi'an.
Yeah. Yeah.
Mzuri.
Yeah.
Lakini Mureithi?
Mureithi ni mtu wa kuangalia ng'ombe, mbuzi, namaanisha hivyo.
Oh. Sasa siuangaliange huyu mwenye amevaa miwani pia. Takbir. Waislam takbir. Mureithi maana yake ni mtu wa kuangalia ng'ombe na mbuzi. Sasa mimi niliharibu. Nilisema siuangaliange pia huyu. Kwani niliharibu? Angalia. Bwana Mureithi, sasa una swali ya kuuliza Waislamu?
Yeah. Mi niko na swali.
Ehe.
Kuna Biblia, sisi wa Kristo tunaamini ni kitabu ya Mwenyezi Mungu na Quran Waislamu wanaamini ni kitabu ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam. Kabisa.
Mimi swali langu ni moja.
Ehe.
Kulingana na Waislamu, mnaamini Biblia ni kitabu ya Mwenyezi Mungu?
Kulingana na Waislamu, je, mnaamini Biblia ni kitabu cha Mungu?
Mm.
Rafiki yangu,
Yeah.
hiyo swali kwanza ni kubwa sana.
Yeah.
Sisi tunaamini Taurati kuwa ni kitabu cha Mungu,
Aha. Aha.
Taurati ya Musa.
Yeah.
Tunaamini Zaburi ni kitabu cha Mungu, Zaburi ya Daudi.
Yeah.
Tunaamini Injili ni kitabu cha Mungu, Injili ya Bwana Yesu.
Yeah. Kweli.
Na tunaamini Qur'ani ni kitabu cha Mungu.
Yeah.
Umenipata vizuri eh?
Kweli.
Qur'ani aliyopewa Muhammad. Hizi vitabu vinne ni vya Mwenyezi Mungu na tunaamini.
Kweli. Yeah. Yeah.
Na yeyote atakayekataa moja katika hizo vitabu si Muislamu huyo.
Yeah. Kweli.
Muislamu lazima aamini hizi vitabu, na iko katika arkanul iman.
Kweli.
Arkanul iman, nguzo ya imani ya Kiislamu. Ya kwanza ni antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi.
Yeah.
Ya tatu ni kuamini vitabu vya Mungu.
Kweli.
Ya kwanza ni kuamini Mungu mwenyewe, Ya pili ni kuamini, nisikize vizuri.
Ya.
Ya pili ni kuamini malaika wa Mungu.
Kweli.
Ya tatu ni kuamini vitabu vyake.
Kweli.
Vitabu vya Mungu ni hivyo. Ushahidi sasa, sura ya 4 aya 136. Sikiliza nakupa ushahidi.
Ya.
Tunaamini vitabu vingi, lakini Biblia sasa tunashangaa ni kitabu gani? Ni Taurati? Ukiangalia sio Taurati. Ni Zaburi? Ukiangalia sio Zaburi. Ni Injili? Ukiangalia sio Injili. Hatuelewi ni kitabu ya nani. Sasa labda utufahamishe ndo tuanze kuamini. Umenipata vizuri eh? Kufikia saa hii hatuamini kwa sababu hatuijui ni ya nani. Ikija Taurati tunajua mwenyewe ni Musa. Ikija Zaburi tunajua mwenyewe ni Daudi. Ikija Injili tunajua mwenyewe ni Isa, Yesu. Ikija Qur'ani tunajua mwenyewe ni Muhammad. Lakini hii Biblia ni ya nani hatujui. So tunashindwa kusema kama ni ya Mungu ama sio ya Mungu. Kwa sababu hatujui mwenyewe. Labda utusaidie aliyepewa Biblia ni nani, kisha tukijua ni nabii wa Mungu tutaamini, hatuna shida. Soma kwanza hiyo.
Enyi mlioamini,
Mungu anaanza na walioamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini.
muaminini Mwenyezi Mungu
Aminu billahi, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake
na mtume wake na kitabu alichokiteremsha
na kitabu cha Qur'ani alichoteremsha Mungu.
juu ya mtume wake na vitabu
Ehe, hizo ni zingine sasa, na vitabu
alivyoviteremsha zamani.
alivyoviteremsha zamani. Mpe. Unaona hiyo maneno eh?
Ya.
Muaminini Mungu, muaminini mtume wake Muhammad, aminini hii Qur'ani, na pia muamini zile vitabu alivyoviteremsha. Vitabu ni vingi, ni kidogo?
Vingi.
Ni vingi.
Kweli.
Sasa ni gani na gani? Ndo tutaje sasa majina yao. Sura ya pili aya 121. Sasa mbali na hizo vitabu, sasa kuna Biblia. Labda utufundishe Biblia alipewa nabii yupi, lini na kapeana Mungu gani? Hapo ukitusaidia, utakuwa umetufanyia kitu mzuri sana. Lakini ukishindwa pia wewe unafaa usiamini hiyo kitabu. Na ukuwe 50-50 kama sisi.
Wale katika ahlul kitab tuliwapa kitabu Taurati, Zaburi, Injili, Zaburi.
Kitabu ya kwanza Torati, Injili ya pili Zaburi. Mpe. Umesikia hizo vitabu?
Ya, nimesikia.
Ndio vitabu ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani.
Kweli.
Sasa hizo ndo tunaamini.
Kweli.
Na mtu hawezi kuwa Muislamu mpaka aamini hizo vitabu.
Kweli.
Sasa nisaidie wewe sasa. Biblia kapewa nani? Lini kapeanwa? Nani kapeana? Tupe hiyo uondo.
Mi mwalimu, unajua mi kulingana na akili yangu na wakati Mwenyezi Mungu aliumba, kila mtu alipewa akili yake.
Ehe. Kila mtu alipewa yake. Lakini Abu Jahali yake nafikiri aliacha nyumbani.
Na
Sijasema wewe Joseph, naongelea ile Abu Jahali alikufa. Endelea. Sio wewe unaitwa Joseph.
sasa mwalimu, mimi ile kitu ningesema, unaona hata urafiki yangu hapa ni Mkristo kama mimi, lakini mambo ya Mwenyezi Mungu hainanga mambo ya kubishana bishana sana, ama kubishana mambo ya Mwenyezi Mungu naongea upole, mweleano, lakini si kubishana.
Ehe. Kabisa kabisa kabisa. Mwombe aache ubishi. Ehe. Kabisa.
Unaona?
Kabisa unapewa mawaidha. Endelea sasa.
Sasa
Ehe.
wakati Mwenyezi Mungu aliumba dunia, akaumba kila kitu na akamalizia na binadamu.
Naam.
Kuna shetani alikuja baadaye,
Alikuja Iblisi mwenyewe.
akakuja akajaribu binadamu na binadamu akaingia kwa dhambi, na ndipo Mwenyezi Mungu akalaani hiyo kitendo na akatuma Adam na Hawa hapa duniani, akawaambia endeni mzae.
Ehe. Naam. Ehe. Naam. Kabisa. Endeni mzaane huko. Ehe.
Sasa mimi kitu ya kwanza naamini Mwenyezi Mungu sana, na mimi ile kitu ningeambia watu kulingana na imani yangu,
Naam. Kabisa.
vitabu ya Mungu iko, lakini shetani bado ako na anaingilia mambo ya Mwenyezi Mungu kwa kuingilia hata vitabu hubadilishwa moja kwa moja.
Iko. Rafiki yangu, maneno yako ni nzuri. Ngoja, maneno yako ni nzuri sana na inapendeza kwamba Mungu aliumba Adam, akaumba Hawa, akaleta duniani, shetani akawashawishi, wakafanya dhambi.
Yeah. Kweli.
Sina shida hiyo yote.
Kweli.
Uliniuliza kama naamini Biblia.
Kweli.
Mimi nikakwambia naamini Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani, kwa sababu Taurati alipewa nani?
Yeah.
Musa.
Musa,
Zaburi alipewa nani? Daudi.
Daudi, Yesu,
Injili alipewa nani? Qur'ani alipewa nani?
Muhammad.
Muhammad. Kwa sababu najua vitabu na wenye vitabu na mwenye alipeana ni Mungu, nikawa naamini.
Kweli. Kweli. Kweli ya.
Lakini kuna kitabu inaitwa Biblia, bado sijaamini.
Ya. Kweli.
Nikakuuliza hii Biblia alipewa nani? Umenipata vizuri eh?
Kweli ya.
Nani kapeana? Unipe tu evidence ikuwe the fifth book. Sawa eh? Sasa hii niko na ngapi? 4.
Four.
4. Sasa Biblia iwe ya tano.
Ya.
Ili iwe ya tano, nipe tu evidence Biblia ilipeanwa na Mungu akapewa mtume fulani, kama vile Daudi alivyopewa, kama vile Musa alipopewa, kama vile Yesu alipopewa, kama vile Muhammad alipopewa. Biblia kapewa nani? Sawa eh?
Ya.
Nijibu ndio uniconvince ikuwe the fifth, ama ibaki tu hakuna hiyo. Sasa jibu, unayo jibu?
Jibu kulingana na maandiko, huwa anasema Biblia iliandikwa, it was written by the people inspired by God.
Sijauliza nani aliandika, sijauliza hivyo. Ngoja kidogo, sijauliza who wrote the Bible.
Na lakini yeah,
Hata Qur'ani kuna wale waliandika, Injili kuna wale waliandika, Zaburi kuna wale waliandika.
kweli kweli kweli, yeah,
Umenipata vizuri eh? Hii Biblia ili iandikwe, kwanza nani alipewa ndo apeane ruhusa iandikwe, sawa eh?
yeah,
Qur'ani alipewa Muhammad akapeana ruhusa iandikwe. Injili alipewa Yesu akapeana ruhusa.
kweli kweli.
Hii Biblia alipewa nani ndo baadaye iandikwe? Ama ni storybook ya wazungu? Unieleze tu frankly.
Hiyo
Ama ya Waisraeli storybook. Niambie nani alipewa Biblia?
sasa, mwalimu hapo umenijibu swali langu, ushajibu.
Ehe. Oh, nishajibu. Takbir. Sasa tumekubaliana Biblia haina mwenyewe, sawa?
Na ndio maana nilisema unaona mambo ya Mwenyezi Mungu,
Anasema hivi.
nasema hivi, oh,
Mredhi, Bwana Mredhi, Bwana Mredhi, ya Biblia tushamaliza.
yeah, kweli
Hatujui nani alipewa. Ndio maana iko pending. It's not yet approved.
kweli kweli
Unajua unaweza apply kitu, status ikaonekana ni active, inakuwa approved, inakuwa active. Si kweli?
kweli
Biblia mpaka sasa ni dormant.
kweli
Haiko approved, sawa eh? Status yake iko dormant. Qur'ani ndio iko approved, sawa eh? Qur'ani iko approved.
yeah,
Injili iko approved. Zaburi iko approved.
kweli
Na Taurati iko approved.
kweli
Lakini Biblia bado haijakuwa approved. Iko vetting, sawa eh? Inafanyiwa vetting.
yeah.
Na ni hapa ndio inafanyiwa vetting eh? Umenipata vizuri? Hapa ndio inafanyiwa vetting. Sasa hii ambayo bado haiko approved na Mungu bado hajatambua na mwenye alipewa pia hatujui, tuweke kando.
Aya, mimi nilikuwa naomba hivi sababu kuna wenye labda wanajua Biblia kuniliko, mmoja atuambie hiyo Biblia ilipewa nani, hapo itakuwa sawa.
Sasa Waislamu takbir. Sasa rafiki, subiri wewe. Hebu chagua huyo, unaona huyo anasikiza simu huyo. Huyo huyo. Muulize hiyo swali. Hebu uliza asikie.
Nini?
Mpe aulize. Uliza rafiki yangu.
Mi
Wewe sikiza Boni, mimi nauliza
nauliza sababu mimi sielewi Biblia sana kuliko wao.
kabisa.
Mimi wanieleze Biblia ilipewa nani?
Nimpe huyo. Eleza nabii yupi alipewa Biblia. Waislamu takbir. Haya Boni. Na kama huna jibu, sema sina tuende next.
Wewe sikiza, sikiza, sikiza Anwar, sikiza Anwar, sikiza Anwar.
Nakusikiza. Ehe.
Sasa kama elewi na mnajua elewi, mbona hamtaki kujadiliana na wale watu ambao wanaelewa Biblia?
Si wewe unanielewa sasa, jibu wewe.
Wewe fanya hivi, sikiza, fanya hivi.
Nasema
Wewe sikiza, sikiza ndugu yangu.
Waislamu takbir.
Nyinyi kazi yenu ni kusema inua mikono, inua.
Kama umeona.
Hebu naomba hivi, hebu pea Muislamu mmoja hapo mic.
Haya sawa.
Hapo kwa line mpe mic nimuulize swali asimame hapo.
Haya sasa njoo.
Wacheni hiyo mchezo bana.
Si huyu hapa Muislamu, huyu hapa.
Achana mwalimu, achana mwalimu.
Waislamu takbir.
Achana mwalimu.
Haya, haya Mrithi njoo, Mrithi njoo.
Kama walimu wanakaa hapa na mwapei maiki, unatoa watu hawaelewi.
Haya huyu hapa mwingine.
Wachana mwalimu, pea huyo. Si Waislamu mko hapa?
Waislamu takbir.
Pea Muislamu mmoja hapa nimuulize swali.
Peana mic, peana, peana.
Achana mwalimu.
Peana mic.
Wacheni hiyo mchezo bana.
Peana mic hiye.
Wewe wacha.
Peana mic. Huyu badala ajibu swali ameanza kulalamika. Aya, ngoja rafiki yangu, hiyo swali yako ni nzito sana. Huyu bwana umemuuliza swali very simple. Umeuliza hivi, Biblia ni nani alipewa? Sawa eh?
Yeah.
Badala ya jibu ameanza kulalamika na emotions. Emotions ni ya wanawake, wewe ni mwanaume my friend. Subiri wewe. Emotions wachia kina wale wanapiganaga parliament.
Na ndio mwalimu.
Subiri wewe. Sasa emotions hapa isaidii rafiki yangu.
Mwalimu.
Nasema hivi, swali yako ni kubwa sana. Huyu ameshindwa. Sasa tunaenda next. Sawa eh? Next. Subiri.
Mwalimu. Na ndio mimi nawaambia mambo ya Mungu inafaa tuongee kwa upole, wacha mambo ya kubishana.
Kabisa.
Sababu ndio maana unaona, tuseme kwa mfano, mimi nimeuliza swali, si ndio?
Naam, naam.
Tuseme huyu kwa mfano ako kanisa inaitwa PCA kwa mfano, alafu mimi nimeuliza swali akagombana, si ni kumaliza mimi nitatengeneza kanisa ingine, unaona?
Yes. PCA. Unaona sasa?
Sasa
Takbir. Kwani kanisa yako jamaa shama.
Mi naomba huyu hiyo swali aende akaulize pasta wake kwa kanisa. Enda ukaulize huko.
Waislamu takbir.
Ende akaulize kwa kanisa. Kwa sadaka huko kwa kanisa, enda ukaulize hiyo swali kwa pasta.
Peana mic wewe. Wewe Daudi, Daudi tulia, peana mic rafiki yangu. Kwanza huyu jamaa ulimjibu vizuri. Ulisema kama hawezi jibu naenda kutengeneza kanisa yangu, si ni kweli?
ndio
Amekwambia wewe na pasta yako tokeni.
sasa
Nauliza huko.
unajua mwalimu, kitu moja, unaona hata wazimu mwenye anatembea kwa njia hajui kama ni wazimu.
Naam. Kabisa. Hata Bwana anaweza kuwa wazimu na ajui.
Sasa acha nikwambie,
Waislamu takbir. Boni anajua. Anaweza kuwa ni wazimu na ajui.
mimi napeana mfano, tunaelewa? Mimi napeana mfano, unasikia? Nimepeana mfano, nimepeana mfano.
Boni, wacha feelings. Boni, wacha feelings. Wewe Boni, wacha feelings. Peana. Rafiki yangu peana huko. Hebu peana mic.
Mwalimu.
Hebu peana mic. Waislamu takbir. Kumbe mwenda wazimu anaweza kuwa anapita na ajui yeye ni wazimu. Boni kumbe anaweza kuwa ni wazimu hata ajui. Waislamu takbir. Kisha raha sana. Huyu ni Mkristo, yule ni Mkristo. Mkristo anauliza Mkristo mwenzake, hii Biblia hii alipewa nani? Ni kama Muislamu aniulize, wewe Anwar, hii Qur'ani amepewa nani? Muislamu akiniuliza hiyo swali, nafaa nijibu ama nisijibu? Najibu, sifikiri. Nasema Qur'ani ni ya nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ushahidi, Allah anasema wanazalna, ay Muhammad alayka, wanazalna alayka alkitab tibyanan likulli shay'in. Muhammad anaambiwa tumekuletea hii Qur'ani. Kwa hivyo ushahidi nitatoa, lakini Mkristo anauliza very innocent question. Anauliza Boni, hii Biblia alipewa nabii gani? Taurati tunajua ni Musa, Zaburi tunajua ni Daudi, Injili tunajua ni Isa, Qur'ani tunajua ni Muhammad. Biblia kapewa nani? Boni badala ya jibu swali anaanza kulalamika, emotion na feeling. Mwisho anapigwa knockout, anaambiwa hata mwenda wazimu ajui kama yeye ni wazimu. Boni pole bana. Pole, enda utafute dawa. Enda utafute. Kumbe unaweza kuwa wazimu na hata hujui. Tafuta dawa. Na huyu jamaa amesema ikiwa Boni hawezi jibu hiyo swali, niko na haki nitoke kwa hii kanisa ya Boni niende nianze yangu ingine. Amesema hakusema? Amesema. Mpe Boni. Niongee na Waislamu. Umesemaje?
Huyu ataanza na ajui Biblia itateremshiwa nani?
Wewe unajua?
Sasa kutoka akiwa mdogo, wewe ndugu yangu, kutoka ukiwa mdogo na unakaa na pasta, haujui.
Ngoja ngoja, wewe unajua. Ngoja, wewe unajua. Subiri. Wewe Boni, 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 Boni. Boni, asalamu alaikum. Huyo hajui Biblia iliteremshiwa nani, ndio maana akauliza. Wewe unajua nani alipewa Biblia?
Allah anajua.
Wewe unajua?
As long as Allah anajua, wewe sikiza.
Waislamu takbir!
As long as Allah anajua, iko sawa.
Msamaji. Msamaji.
Si Qurani inasema.
Haya mpe. Haya mpe.
Qurani Allah anajua Biblia ilipewa akina nani.
Haya mpe basi. Huyu hajauliza Allah, amekuuliza wewe. Allah ni faalu li, Allah ni nini? Alimul ghuyub.
Allah anajua ghaib, ni alim, anajua kila kitu. Allah anajua kila kitu, anajua Biblia nani ametengeneza, lini ilitengenezwa, anajua. Sasa huyo hataki umrudishe kwa Allah, anakuuliza tu wewe, hii Biblia alipewa nani? Very simple question, very simple. Useme tu alipewa fulani na story ingeisha, lakini umeshindwa. Alhamdulillah, Waislamu semeni alhamdulillah, alhamdulillah ala ni'mati lislam. Mkristo mnono anashindwa.